Dr. Saddam Kenya, na katika video hii nitakupatia dalili ambazo zinaashiria kuwa ujauzito ulionao ni wa miezi mitano. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, cha kwanza tafadhali bonyeza subscribe pale chini, na mwisho wa video weka maswali yako kwenye comment section ya video hii. Dalili ya kwanza ambayo utaanza kuihisi ama itakuashiria kuwa uko na ujauzito wa miezi mitano ni kufura miguu. Kwa hivyo kufikia mwezi wa tano mimba huwa ishaanza kuwa kubwa, na mara nyingi utapata kuwa kunakuwa na ile accumulation of fluids towards kwenye miguu kwenda chini. Kwa hivyo utapata kuwa miguu itaanza kufura. Dalili ya pili, utaanza kuhisi maumivu kwenye sehemu ya nyuma ya mgongo wako, na hii mara nyingi inatokana na kuwa kwa kuwa uzito wa mimba umetokeza mbele, ile misuli huku nyuma inakuwa ina struggle na kunyooka zaidi, na ili kuweza kusupport ule ujauzito, na hivyo basi utakuwa unaanza kuhisi maumivu. Dalili ya tatu ambayo utaweza kukumbana nayo ambayo itakuashiria kuwa ujauzito wako umeshafikisha miezi mitano ni utapata kuwa unaanza kusahau. Kwa hivyo kwa Kiingereza tunasema pregnancy brain. Utapata kuwa ukiacha kitu mahali unakisahau, uweza sumbuka sana, uweza kitu mahali ukasumbuka sana ukitafuta ilhali iko mahali wazi. Kwa hivyo kule kusahau sahau mara nyingi huwa kunatokea haswa kwa ikiwa ujauzito wako umefikisha miezi mitano kwenda mbele. Dalili ya nne ambayo utaweza kupatana nayo ni kuanza kuhisi kisunzi. Kwa hivyo ujauzito wako unapokuwa mkubwa, mara nyingi utapata kuwa damu kidogo inaweza kufika kwenye ubongo kwa haraka, kwa kasi inayohitajika, na mara nyingine utapata kuwa ukiinuka unaanza kuhisi kisunzi, ama ukifanya kazi nyingi kidogo unaanza kuhisi kisunzi. Dalili ya tano ni kuanza kupata matatizo ya kulala, na mara nyingi utapata kuwa usingizi unakupotea, na hii ni hali ya kawaida sana. Ama pia posture ya kulala, ukilala hivi unahisi uncomfortable, ukigeuka hivi unajihisi uncomfortable. So hivyo ni vitu ambavyo vinatokea. Dalili ya sita ni kuanza kuhisi kama una mafua, na yale mafua unasikia kama mapua yamefura, unasikia kama mafua kabisa, na mara nyingi hali hii huwa inatokana na kuwa kunaongezeka ile fluids katika ile mucosal layer kwenye mapua yako, sinuses, na hivyo basi utahisi ni kama una mafua. Dalili ya saba ni kuhisi kama mtoto anapiga mateke, kwa hivyo zile tunaita Braxton Hicks, na mara nyingi kuanzia mwisho wa mwezi wa nne mtoto huanza kucheza, na kufikia mwezi wa tano utaanza kuhisi zile yale mateke ya mtoto ambayo tunaita kwa Kiingereza Braxton Hicks. Ikiwa utakuwa uko na hizi dalili takriban tatu au nne ya hizi dalili na una uhakika uko na ujauzito, uwezekano kuwa ujauzito wako uko kwa miezi ya tano, umeanza mwezi wa tano au unaelekea mwezi wa sita wa ujauzito wako. Kwa hivyo hizi dalili ni maalum kwa ujauzito wa miezi mitano. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ungependa kutizama dalili za mimba ya mwezi wa sita au mwezi wa nne, tafadhali subscribe katika channel hii. Kuna video kama hizo ambazo tayari nishazitengeza, unaweza kuzitazama. Kwa hivyo shukran, na tuweze kupatana katika video zitakazofuata.